Seneta wa Kericho Mheshimiwa Bwana Aaron Cheruiyot na mjumbe wa Rongai pale Nakuru County, pale Nakuru County. Seneta wa Kericho tunakuuliza ya kwamba, seneta wa Kericho tunakuuliza ya kwamba ni kabila ngapi zinaishi pale Nakuru? Kwa nini? Kwa nini Nakuru inaitwa Nakuru Metropolitan? Ni kwa sababu kabila mingi zimejaa huko. Nakuru County kuna Wakikuyu wamejaa pale. Nakuru kuna Waluhya wamejaa pale. Nakuru kuna Wakisii wako hapo. Kuna Wajaluo wanakaa Nakuru. Kabila zote, ndio maana ikaitwa Nakuru Metropolitan kwa sababu ya kabila mingi zimejaa pale. Wewe Aaron Cheruiyot, hivi majuzi mumefanya mkutano na mjumbe wa Rongai, eh? Mulifanya mkutano na mjumbe wa Rongai, munaongea mambo ya ukabila, eh? Inaweza leta vita pale Nakuru County, na ilhali unajua ya kwamba kuna kabila zote zinaishi pale Nakuru County, zinaweza leta uhasama kwa sababu ya maneno mnatoa katika kinywa chako wewe Mheshimiwa Aaron Cheruiyot pamoja na mjumbe wa Nakuru pale wa Rongai pale Nakuru County. Kenya ni nchi yetu twapenda. Kenya ni nchi yetu twapenda. Eh? Kenya ni nchi yetu twapenda. Kenya ni nchi yetu twapenda. Tunapenda kukaa na kabila zote. Hatutaki kujua huyu ni Mkikuyu. Hatutaki kujua huyu ni Mjaluo. Hatutaki kujua huyu ni Mluhya. Hatutaki kujua huyu ni Mkisii. Tunataka kuishi kwa umoja, kwa amani, kwa maana mababu zetu wakina Dedan Kimathi walipigania uhuru wa hii nchi. Saa hii tunajitawala. Wewe Mheshimiwa Bwana Aaron Cheruiyot pamoja na mjumbe wa Rongai, hatungekubali kabila yote ianze kuangamia katika hapa nchini. Tunataka tuishi kwa amani, tunataka tuishi kwa upendo, tunataka tusalimiane na mandugu zetu, eh? Kila kabila ikae na amani. Lakini wewe mheshimiwa seneta wa Kericho, Mheshimiwa Bwana Aaron Cheruiyot na mjumbe wa Rongai, mnaenda kuleta uhasama pale Nakuru. Kabila zetu zinaweza anza kupigana pale Nakuru, na hatutaki namna hiyo. Tuambie Mheshimiwa Murkomen, tuambie Mheshimiwa Murkomen, kwa ile video tuliona walifanya mkutano pale Rongai Nakuru, Aaron Cheruiyot pamoja na mjumbe wa Rongai, hao watu inafaa sahi wakamatwe, wawekwe ndani kwa sababu ya kufanya kitu tunaita incitement, na hatutaki incitement. Tunataka tukae na mandugu zetu kwa umoja na kwa umoja na kwa umoja na kwa umoja na kwa umoja. Kwa Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, seneta wa Kericho, mjumbe wa Rongai wewe, mjumbe wa Rongai wewe, eh? Mjumbe wa Rongai wewe, eh? Aaron Cheruiyot wewe, eh? Aaron Cheruiyot, eh? Seneta wa Kericho, mwache mambo ya uhasama. Sisi hatutaki hizo vitu za upuzi. Mjue ni maneno gani mnatoa katika kinywa chenu, msilete uhasama katika nchi yetu. Nchi yetu sisi ni watu twapenda amani. Nchi yetu ni Wakenya, tunataka kukaa kwa umoja. Tunataka kila Mkenya akae Kericho. Tunataka kila Mkenya akae pale Nakuru. Tunataka kila Mkenya aende pale Nandi Hills kwenda kulima hata kama ni mboga huko. Hiyo ndio Kenya tunataka, lakini hatutaki kusema huyu ni Mkikuyu. Hatutaki kusema huyu ni Mkisii. Hatutaki kusema huyu ni Mluhya. Hatutaki kusema huyu ni Mjaluo. Hapana, hiyo sio nchi twataka. Kwa hivyo Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, nimekuonya. Aaron Cheruiyot, nimekuonya na wewe mjumbe wa Rongai. Mimi nimewaonya mwache mambo ya upuzi hiyo mko naye. Sisi hatutaki ukabila. Sisi tunataka tukae na kabila zingine kwa umoja na tuendelee kusongeza nchi yetu. Sisi hatutaki uhasama. Kwa hivyo muende mfunge hiyo mdomo yenu. Wewe Aaron Cheruiyot, senator wa Kericho, pamoja na mjumbe wa Rongai, muende mwache vitu za upuzi mko naye. Mwache Wakenya tukae kwa amani.